Na hii ni mipango miwili tofauti. Mungu ana mpango wa kufanikiwa kwa kila mwanadamu kwa sehemu yake. Kuna mwingine amepangiwa afanikiwe kwa kusoma shule na kufundisha kwa mwalimu. Kuna mwingine amesema utafanikiwa kwa kufanya biashara. Kuna mwingine ameambiwa utafanikiwa kwa kuimba. Kuna mwingine ameambiwa utafanikiwa kwa kucheza ngoma. Kuna mwingine ameambiwa utafanikiwa kwa kupiga vyombo. Amekupangia ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Ili sasa tutakapokwenda kupiga unajua kwa nini unapiga. Sasa Mungu alipomaliza kukuumba akakuachilia duniani. Sasa shetani akaangalia akasema, huyu nikimwacha akafanikiwa ataniangamiza. Akaamua sasa kufunga funga. Akachukua kamba na pingu na vitambaa vyeusi na nini na nini, akafunga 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 akafunga. Kwa nini anafunga? Kwa sababu anazuia mapenzi ya Mungu yasitimie katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kabla Mungu hajakuumba alishaona utafanikiwa tayari akakuachia. Mungu hamuumbi mtu alafu ampe mume alafu wagombane kila siku usiku. Hapana, huyo sio Mungu. Mungu akikupa mke akikupa mume, maana yake ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwili yako unaelewa hili? Kwa hiyo sasa kuna mpango wa Mungu wa mwanadamu kufanikiwa katika maisha yake, mpango wa Mungu. Na akasema nitakubariki ufanikiwe na uzao wako, ufanikiwe katika mwili kama nafsi yako ifanikiwavyo. Maana kuna mafanikio ya mwili, kuna mafanikio ya nafsi pia, lakini yote ni mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yuko mbaya ambaye kazi yake ni kupinga mapenzi ya Mungu. Mungu akamwambia Yesu, nimtume nani? Yesu akasema unitume mimi nami nitakwenda. Ilipofika siku katika kitabu cha Mathayo sura 16, Petro akamwambia, Yesu, huwezi kaenda msalabani, haiwezekani. Shetani kazi yake ni kupinga mapenzi ya Mungu yasitimie. Yesu akagundua kwamba ndani ya Petro alikuwemo shetani mle ndani. Akamwambia, wewe shetani Petro, toka mbele zangu. Kwa nini? Aligundua kwamba anayempinga Yesu sio Petro, ni shetani ndani ya Peter. Inawezekana shetani anayekupinga ni mtu ambaye shetani ameingia kwake. Inawezekana ni brother wako, ni dada yako, mjomba wako, mme wako, shangazi yako, bibi yako, mama mdogo, mama mkubwa. Inawezekana. Petro alikuwa mtumishi wa Yesu, mfasi wake wa karibu kabisa, lakini akatumiwa na shetani ili kupinga Yesu asitimize mapenzi ya Mungu. Nasema hivi kwa nini? Nataka uanze kutafakari vizuri ili tutakapopiga sasa tupige wote kwa pamoja vizuri. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka uelewe Mungu alipokuumba alishajua utafanikiwa, akakuachia, mwanangu, nenda utafanikiwa. Kuna watu wakakuangalia kwenye darubini, wakakuchungulia, wakaona la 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 la. Yaani yule tukimruhusu akasoma shule tumekwisha. Yaani yule tukimruhusu akapata pesa tumekwisha. Wakasema. Na kwa hiyo sasa unatafuta kazi ama hupati. Ukiipata yani huna hamu na kuifanya. Kwa nini? Mpango wa shetani hakikishe wewe hupati pesa. Kwamba ukipata pesa yeye ameumia. Sasa usiwaze kwamba shetani lazima awe mwenye mapembe mawili. Yaani unakutana na shetani ana mapembe mawili anakuambia wewe hufanyi kazi. Muulize jina lako, bado unaelewa? Sasa Mungu ni mwema sana. Kila jambo litokalo kwa Mungu ni jema. Maanake mpango wa Mungu kwangu na mpango wa Mungu kwako ni mambo mema ya kutokee wewe na yanitokee mimi, ndio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie vizuri, kufanikiwa katika maisha sio kwa sababu una degree. No. Sio kwa sababu una diploma, hapana. Ni kwa sababu ya baraka iliyotoka kwa Mungu. Juzi kwenye grupu la madaktari mmoja akaposti, nadhani kwenda mkoani, akaposti mtu mmoja pale amevaa yeboyebo zile za kijijini zile.
Singida, nani anatoka Singida? Warangi ya wapi? Yuko mrangi mmoja. Singida. Akasema hivi, huyu bwana ana degree ya engineering. Nyumba yake anayoishi, hata mbwa wa kwangu wa nyumbani anakaa kwenye nyumba nzuri zaidi kuliko anakaa huyu bwana mwenye degree ya engineering. Mbwa anaitwa Key. Blessing alimuita anaitwa Ufunguo Key. Wakaandika pale wakasema hivi, huyu bwana ana degree ya nadhani electronic engineering, kama kitu kama hicho. Wakasema kwamba huyu bwana alimaliza degree yake alafu akarudi nyumbani, baadaye akapata kibarua mahala akafanya, baadaye akafukuzwa, baadaye akapata kibarua akafukuzwa tena. Sasa hivi akaenda akawa anajishughulisha na biashara ya kubeba mizigo. Ana degree. Wakasema hivi, haya ndiyo matatizo ya serikali kutotoa ajira. Nikamwambia hapana, sio kweli. Nani kasema kazi ya serikali kutoa ajira? Sio kazi ya serikali kutoa ajira, hapana. Wakasema serikali ilikuwa inatoa ajira, huyu angekuwa yuko. Nikasema hamna, thubutu. Kwani serikali mbona inaajiri watu kila mwaka? Hawaajiri wote, lakini wanaajiri kwa kadri wanavyoweza, wanaajiri, wanaajiri na kuajiri na kuajiri. Swali ni kwamba huyu mwenye degree aliyeko kijijini anasaidia wadogo zake, ana yebo. Unajua yebo eh? Mnajua yebo? Wakati viatu havipo, ili kutusaidia sisi maskini, wanaweza kutoa ile yebo ya plastiki. Ukipita hapo kwenye jua mguu tunaungua. Ndio kavaa. Nafikiri picha bado nayo hapa. Ana degree ya chuo kikuu cha Dar es Salaam. Naelewa eh? Wewe mbona una certificate umevaa viatu? Wewe mbona darasa la saba umevaa viatu umepiga vizuri? Shida ni nini hapo? Haleluya. Mnanielewa vizuri? Kwa nini ana degree lakini yani nguo yake ni viraka? Sababu ni nini? Nikamwambia ninyi sikilizeni madaktari, mmepungukiwa na ufahamu. Ni hivi, huyu jamaa kafungwa. Wakaniambia sasa kafungwa. Nikamwambia mleteni muone kama hajafungwa, mlete kanisani kwangu uone. Kuna mtu bado anavaa yebo hapa? Hamna eh? Bado hapo? Na wewe umefungwa kama unavaa yebo Jumapili kanisani. Na wewe umefungwa, wapo eh? Hawa wapo. Sasa nikamwambia huyu jamaa sio kwamba serikali haijatoa ajira, hapana. It is not government's problem. Problem yake bwana ni kwamba kuna watu waliona huyu jamaa tutamwacha asome, tutapofusha akili zake ili asitafute kazi, asipate kazi. Ndio alichofanya. Kwa hiyo yeye anaona kwamba matatizo ni ya serikali ya Magufuli. Hapana, sio serikali ya Magufuli. Mbona mimi na kiatu? Kwani mimi najiona serikali? Mbona wewe una kiatu unajiona serikali ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona yeye akapendeza, mbona kaweka na nywele? Zinasikia zimeongezwa kodi zile nywele zenu zile akina mama. Zile nywele zenu zimeongezwa kodi. Nikasema hivi tutafanana sasa. Sisi wa kipilipili. So issue sio serikali haitoi ajira, hapana. The problem iko rohoni zaidi. Sijasema usisome, nenda kasome kwa bidii sana. Bwana Yesu asifiwe. Kasome kwa bidii mno, lakini ukifungwa hata ungekuwa na PhD utakaa nyumbani tu. Unasema lakini serikali hii bwana, serikali haifai kabisa. Sitawapigia kura. Hapana, sio shida ya serikali. Kuna kazi nyingi sana za kufanya ambazo sio za serikali. Kwa hiyo nasema haya kwa nini sasa? Kwa sababu nataka mtaelewe. Usiwaze kwamba niko hivi ndivyo kwa sababu sijasoma. Hapana, kuna watu hawajasoma lakini wako vizuri. Kwa hiyo sio kutokwenda shule. Ni kweli hujaenda shule wakati ule sawa, lakini imeshapita. Sasa hivi tuna nyakati nyingine, nyakati mpya kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alipokuumba wewe aliona umekamilika akakuachia. Nenda ukafanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Maana Mungu alishakupa kibali, nenda ukafanikiwe. Ukiona haufanikiwi, shida iko mahala fulani. Kuna mtu mmoja ama mke mwenza.
Kina mama mnaoolewa na wenye mume aliyeacha. Wapo eh? Hawapo eh? Hawajaja leo. Wale ambao unaomba mke mmoja aachike uingie wewe. Akitoka pale anakwenda Sumbawanga, anakwenda Nkende kukutengenezea radi. Sitafute wa kwako bwana. Japokuwa wanaume siku hizi hawataki kuoa, sijui wana matatizo gani. Mimi wanaume simuoe. Ninyi wanaume ambao hamjaoa simuoe. Wamefungwa eh? Tutawafungua kwa jina la Yesu. Sasa kila mtu ameumbwa afanikiwe kwa nafasi yake, lakini kwa hakuna kushindana. Mwingine atafanikiwa kwa kuuza mgahawa, mwingine duka, mwingine machungwa, mwingine machenza, mwingine bodaboda, mwingine nguo, mwingine wali, mwingine pilau, mwingine kuimba. Kila mmoja atafanikiwa kwa sehemu yake aliyopangiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa wanachofanya wa jamaa wanakufunga ili usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa mpaka sasa hivi. Sasa kufanikiwa kwa mwanadamu ni mapenzi ya Mungu. Yaani wewe kusoma shule na kufaulu na kupata kazi na kufanya kazi na kupata hela na kumtolea Bwana sadaka ni mapenzi ya Mungu, na kuoa na kuishi na familia yako vizuri ni mapenzi ya Mungu. Ukiona lolote linazuiwa katika hayo, kuna mtu mmoja anazuia mapenzi ya Mungu kufanyika. Kuna mtu anaelewa? Mungu alipotuumba akasema, nendeni mkazae mkaijaze dunia. Kumbe Mungu ameumba mwanadamu akazae. Ukiona hauzai, kuna mtu mmoja ama ndugu yako ama jirani yako amefanya mambo hayo. Mnanielewa jamani? Ukiona unashika pesa inapotea, unaanza na mtaji wa 100,000, baada ya mwezi mmoja mtaji wako umebakia 20,000. Kuna jamaa anafanya mambo hayo. Afanya nini? Sikiliza vizuri unielewe. Yaani wewe usiwaze kwamba mambo yanatokea kwa bahati mbaya. No, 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 no. Kuna mpango wa shetani kwa ajili ya kila mwanadamu. Hata mimi kuna mpango wa shetani kwa ajili yangu, lakini nasema hivi, mpango wa shetani kwa ajili yangu hauwezi ukafanikiwa, haiwezekani kabisa. Yaani walichelewa. Wangefanya kabla ya mwaka 2010 wangefanikiwa, lakini baada ya hapo haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, mshike mkono jirani yako, muulize hivi, wewe unaona kuna mpango gani wa Mungu kwenye maisha yako ambao unazuiwa? Au mambo yote levo? Anasema hivi, ananuna nuna tu. Kaza macho usoni, mwambie wewe mpendwa, sikiliza, Bwana amekuumba ukafanikiwe. Je, kuna mpango gani wa Mungu unaozuiwa? Kazie macho. Kazie macho. Tunataka tukawapige leo tena kwa jina la Yesu. Piga swali, ongea ongea, mwambie wewe mpango gani unaona kwenye maisha yako unazuiwa? Ni mpango wa kufanya nini? Ongea naye bwana. Hataki kuongea. Muulize bwana, wewe unaona ni wapi ambapo jamaa kafunga? Wapi hapo? Haleluya! Mungu alikuumba ukafanikiwe. Kama kuna mahali unaona hapaendi na unafanya juhudi unavyoweza. Kuna watu wavivu, kwa hiyo asipoenda sio shida ya Mungu, ni shida yao wenyewe. Apendaye usingizi atakufa masikini, atavuna umasikini wa kumtosha, kwa sababu yeye ni mvivu. Lakini kuna mtu mwingine ana bidii kweli, anafanya kazi na kazi na kazi na kazi, lakini hamna. Kila mwaka anadaiwa madeni, every year. Anakopa hapa Alipe hapa, anakopa hapa ili alipe hapa. Yaani yeye anadaiwa na watu hata hawakumbuki, lakini anajitahidi kufanya kazi kweli. Kuna jamaa wamefunga mahala, yaani kuna mwingine ameshaweka mpaka na kope lakini haonekani. Ameshanua na kope akabandika, lakini watu wanapita kama hawamuoni, wanaondoka tu. Amefanya kila kilicho ndani ya uwezo wake. Amepaka rangi, ameweka wigi, amevaa kiatu kirefu, yaani vyote kafanya, lakini haonekani. Amejitahidi kufanya kila awezalo, lakini ndugu, kuna jamaa tunataka tumfuate leo, tuambie radi kutoka mbinguni, tuambie ewe radi kamtafute huyo mtu, ewe radi kamtafute. Nakupa orientation uelewe nakoenda. Unajitahidi kufanya kila uwezalo, una tabia nzuri kweli, huna makuu, unasalimia mpaka chini madira mayo. Lakini ukimaliza kupiga magoti jamaa kama vile halikuoni, linapita tu, ndio tabu linakwenda. Yaani magoti yangu mpaka chini, sionekani. Kwa nini? Maana kuna jamaa anasema huyu akiolewa hatutapona. Tumbo lake liko na nabii, tumbo lake lina askofu, tumbo lake lina mkurugenzi. Leo tunamfuata kwa pamoja, tunamwangamiza kwa jina la Yesu. Unanielewa? Lakini unafanya kila unachokiweza, lakini mambo hayaendi. Una kabiashara, yani wateja wakija mpaka unapiga magoti. Karibu baba, karibu baba, karibu. Akila mara moja harudi tena. Unajiuliza, jamani, mbona nimemkaribisha vizuri lakini harudi, anapita pale na kwenda kwa mwingine. Kuna jamaa anafunga mahala,